Wakazi wa mtaa wa Dagamra, kaunti ya Kati ya Magarini huko Kilifi wameitaka serikali kuingilia kati na kuharakisha utoaji wa hatimiliki zao zilizokawia na kuleta wasiwasi baina yao.
Ya ardhi ilianza
Hii ni baada ya serikali kuangalia ardhi yao eneo hilo miaka 13 iliyopita, huku wakitaja hakuna hatimiliki yoyote ama zozote walizopata hadi sasa. Tupate taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kilifi.
Mwaka wa 2009 serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Ardhi ilianza mpango wa makazi na serikali ikawahakikishia wakazi wa Dagamra kwa shughuli hiyo ingekuwa ya haraka na kuwa ni shughuli itakayoleta mwisho wa migogoro ya ardhi na uvamizi haramu wa mashamba katika maeneo hayo. Na sasa ni miaka 13 imepita na bado mchakato wa uamuzi uliochukuliwa na serikali ya kaunti ya Kilifi haujakamilika na haupo tayari.
Matatizo ya mashamba ni kwamba tumefanya upimaji kuanzia mwaka wa 2009 mwezi wa 11 na tumepima mpaka mwaka wa 2012 mwezi wa 6, lakini hata hivyo hatujapata zile title deed. Na tulipima awamu ya kwanza, tulijulishwa kwamba zinapimwa kwa awamu. Tukapima awamu ya kwanza na hatujapata hizo hati miliki. Nilipopitia kwa maofisi ya Lands Malindi, kajulishwa kwamba hizo hati za mashamba ziko tayari, lakini ziko Kilifi. Shida ni kwamba hazijafika kwa wenye kuzihitaji.
Hatimiliki zimekwisha fika kwenye afisi za Kilifi ila hazijafikia wahusika wanazozihitaji. Wakazi sasa wameomba serikali kuchukua hatua inayofaa kwa sehemu zilizobaki na maafisa wa mchakato huo kumaliza shughuli hiyo.
Tumekaa miaka mingi na kwengine tumepimiwa, kwengine hatujapimiwa na hatujaletewa vile vi title deed zetu, na kule ambako hatujapimiwa nako hatujui tutapimiwa lini. Sisi tungependa serikali itusaidie na kule tuje tupimiwe tena tupate hizo title deed zetu ili tujue pale mahali tunakaa ni kwetu kikamilifu.
Murimi Kithi ni chifu wa Dagamra. Licha kuwa na nafasi ya uongozi, anahisi bado yeye ni maskota.
Sasa imagine 2009 mpaka leo, up to today, hakuna mtu ameshikilia title deed. Mimi chifu mwenyewe shamba yangu haijapimwa, bado ni squatter and I'm about to retire. Sasa kumekuwa na shida kwa vile hakujapimwa, kunakuwa na mizozo ile ya mipaka, ambayo mizozo ile ya mipaka ina relatiwa, vijana wanairelate na mambo mengine, ili sasa mara nyingine wanasema hii mizozo ya ardhi wanaipeleka pahali ya waanze kusingizia kama mzee ni mchawi, ndio sasa wamgonge, kwa sababu labda kuna hiyo tatizo la mpaka.
Kikundi cha utetezi kimekuwa na mikutano ya kuwaelimisha wakazi umuhimu wa kuwa na shamba na kufuatilia hatimiliki zao, na sasa kikundi hicho chini ya IPD kimerekodi visa vya wakazi kuuza mashamba yao kwa bei hafifu.
Sasa hivi tatizo moja kubwa lililoko ni katika ofisi ya sajili Kilifi. Kuna watu ambao ni brokers pale, na wao kazi yao ni kuuza ardhi all over, na utapata kwamba swala la kuuza la mashamba kuuzwa ni tatizo ambalo limezagaa kila mahali.
Na mipangilio pia ya miji. Saa hii serikali yetu na Kilifi County Government ambayo kwamba